Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Said TV Media, na kusalimu popote pale ulipo, nikiwa na matumaini ya kwamba utakuwa ni mzima wa afya popote pale unapotusikiliza. Hii ni Said TV Media na mimi ni Espoir Mukubure Muhamba. Usisahau kucomment ili tujue unatusikiliza ukiwa sehemu gani duniani, lakini pia usubscribe chaneli yetu uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu kila tunapoziweka angani. Lakini pia tawanya habari hizi ili wengine wazipate kiurahisi. Kama nilivyokujuza hapo awali, hii ni Said TV Media, na miongoni mwa yale utakayoyasikia ni pamoja na msafara mkubwa ulioandaliwa na waziri wa miundombinu, masuala ya kibinadamu, elimu, jinsia na watoto wa jimbo la Kivu ya Kusini ndani ya mji wa Baraka ili kufanya uchunguzi kwa kubaini namna ya kazi za ukarabataji wa barabara za mitaa takriban kilomita 7.5 zitakavyoanzishwa hivi karibuni. Waziri wa miundombinu, masuala ya kibinadamu, elimu, jinsia na watoto wa jimbo ya Kivu ya Kusini, Mheshimiwa George Kibonge Babingwa amesema ni jambo la kushukuru gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini kwa sababu analenga sana kung'arisha miji ya Kivu ya Kusini na kuzipatia taswira mpya.
Watoto wa baba ya Baraka, jambo yenu. Ninashukuru sana kufika hapa. Vile munajua, mie niko ministre ya ITPR, ministre ya travaux publics, ya affaires foncières, urbanisme, habitat na hydrocarbures. Na kama mie niko hapa leo, inaonesha kama ni instruction ya liwali wetu gouverneur de province Jean-Jacques Purusi Sadiki njo amenituma hapa. Munaona karibu yangu tuko na société ASEK ya Burundi. Société hiyo njo tunakuya pamoya juu tufanye ba lancement ya étude géotechnique et topographique afin tuchiffrer programme, tuchiffrer projet yetu kama itakuwa ngapi, juu tuanze kazi ya pavage mu ville ya Baraka. Na vile munajua iko programme ya gouvernement provincial initié kwa ye peke liwali wetu Jean-Jacques Purusi Sadiki. Hiyo pesa tuko nazipata en partenariat na club de pétrolier, na hiyo pesa itakuwa déversée mubakazi ya infrastructure. Ya pili, ninipenda mujue kama protocole gouvernement provincial signé par son excellence ye peke liwali wetu na club de pétrolier iko protocole ya kutaxer 842 $ par camion ya citerne, na hiyo pesa ndio itasaidia ye peke liwali atie en place programme yake ya infrastructure ya kujenga barabara. Tuko na pesa leo, tuko na plus de 700 000 $ logé mu compte yetu, na tuko na chunga bapesa zingine zitaingia juu tulancer hiyo programme. Donc na profite ni remercier population ya Baraka, population ya Sud Kivu na population na ba patriote zetu wazalendo, kwa sababu vile munajua wazalendo wako na tuappuyer d'abord mu cadre ya sécurité, mais aussi wako na appuyer gouverneur wetu mu cadre ba projet za développement, kwa sababu balisema il faut tuyue tutie différence entre vita na maendeleo, na njo biko na tuappuyer mui kazi ya maendeleo, na tunafika pa leo bataanza société AS itaanza kazi ya kufanya ba étude géotechnique, na musa kidogo tutarudia tena hapa juu ya kufanya sasa lancement officiel ya pavage. Donc mi nalomba société, nalomba wakaaji ya Baraka muunge société ASEK mkono, mubasaidie mukazi batafanya musécurité na mubitu yote.
Mheshimiwa Waziri George Kibonge Babingwa akisindikizwa na meya makamo wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelwa pamoja na umati mkubwa wa watu alizunguka mji wa Baraka ili kujionea hali halisi ya mambo yalivyo pamoja na kufanya uchunguzi na kubaini jinsi kazi hizo zitakavyoanzishwa. Katika msafara huo, meya makamo wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelwa alishukuru kwa jambo hilo na kushukuru kuwasili kwake ndani ya mji wa Baraka na kuwataka wakaaji wa mji wa Baraka kuwa na imani na uongozi wa jimbo la Kusini, maana sio jambo rahisi kutekeleza mradi huu. Bi Emerite Tabisha Mongelwa mbele ya kamera ya Said TV Media.
Tumewapokea waziri, ni waziri wawili, lakini umoja ndo anahusika na hii ujenzi wa mabarabara tuiseme hivyo, na vitu vingine kadhalika. Tumempokea kweli, ni mgeni wetu rasmi na wa heshima, kwa sababu watu wanania, wanalia kuna miaka mingi sana ya kwamba tupate barabara, na ikiwa tunaona mradi ambao unatuletea barabara, raia iko na furahi sana. Na waona kila mara wanafika ofisini, wengine wanapiga simu wanasema ni lini sasa barabara itaanza. Wanaanza kama vile kuvunjika moyo, labda haitafika. Kwa wale wote ambao wako wanavunjika moyo, ninaamini kama ujio wa waziri wetu unakuja tena kuongeza kutupatia moyo ya kwamba ahadi itakuwa na ile ambayo iko shauku yetu kwa kupata barabara itaonekana. Mradi huu tunafurahia sana. Tunasema shukurani zetu za dhati kwa guvernere wetu Jean-Jacques Purusi, kwani tumekwisha kupata waguvernere wengi sana, wengi Sud Kivu, lakini hatukuwahi kupata mmoja ambaye amepata ndoto kama hii kutuambia kwamba atatujengea barabara. Tunamwombea Mwenyezi Mungu maadui na vingine vyote vizitenge, viende mbali, visimkute, visimuone, ili mradi huu vile ya Baraka ipate barabara, watu wa Baraka waone macho inapendeza kuishi Baraka na wasikie furaha ya kuishi kwao. Ni hiyo shukurani yetu. Tunashukuru pia ujenzi ambao utakuwa na wataalamu wa kutoka nchi jirani Burundi. Hapa tukisema Burundi ni wazungu wametutilia mipaka, lakini historia ya maisha ya Wabembe na Burundi ni watu wamoja kwa hali zote za maisha. Tunasema karibu kwao, na sisi wote tutawaunga mkono na tunakwisha kuwaunga mkono. Tutakuwa pamoja wakati wanaanza kazi na wakati wanamaliza kazi. Ieleweke ya kwamba kwa raia yote ya kwamba hatuanze ujenzi leo, wanakuja kufanya kujifunza udongo, kufanya utafiti na kutia thamani ya kazi ambao watafanya. Mifereji hiyo ambao watatia wanaita mapave, sijue ni nini Mswahili, ambao watatutilia, inaomba kazi waone ni udongo gani, barabara ziko namna gani. Ndio maana naambia tena raia kazi ya Salongo, naambia tena raia wale ambao walijenga barabara ile mabone ambayo ilienda inaingia ingia mubarabara, kazi ipo, hatuwezi kuachilia. Mradi huu unakuja kutupatia kutuunga mkono sana. Tutatia mifereji na barabara itakuwa mzuri, na wale wote ambao wamejenga kwa moyo wao, kwa upendo wa nchi, kwa uzalendo wao, tunawapenda sana. Naona kama wenyewe kwa moyo mkunjufu wataanza kubomoa nyumba na kuacha barabara wazi, ili sisi wote tupendezwe na vile yetu tunaiunda ni sisi wenyewe. Mungu ametupa ardhi, lakini kuipendeza, kuitia vizuri ni sisi sasa, akili ya sisi watu ambao ametupatia. Kwa hiyo mujiandae kwa kuvunja nyumba zenu, mujiandae kwa kuangalia zile maborne zitakuja kwa kuondolewa, kutiliwa nafasi, na mjiandae kwa kupokea kitu kizuri. Tuumbe vile yetu pamoja, ndio kwenye kunazalika mtoto akukose maumivu.